Shaddai, uko na kile minadai, ulinipenda hata kama misifai. El Shaddai, El Shaddai, El Shaddai, uko na kile minadai, ulinipenda hata kama misifai. El Shaddai, El Shaddai, El Shaddai.
He's an awesome God. Amenipa such an awesome song. And I'm never lonely. Amenipa such an awesome love. He is an awesome God. And I wanna tell it to the world. Ili wajue ni wewe. Kama si wewe basi nani?
Nasikia landlord ako kwa njia anataka kodi, ni wewe uta provide, na nina ngori moyoni zinanijaza
Wewe ni Baba, wewe ni Baba yangu. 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 Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Yesu, ni wewe, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Haleluya. Baba. Naye, nayeweka, naye, nayeweka. Yesu. Naye, nayeweka, naye, nayeweka. Baba, shuka, tenda mema. Shuka, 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 shuka Baba, shuka, tenda mema. Shuka, shuka. Bwana, nimeona mkono wako. Bwana, nimeona mkono wako. Bwana, nimeona mkono.
Isoke mwikata baburukania abateri babwate ndamwamu neribero baburukanie. Watwange, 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 watwange na nyaunoe watwange, watwange, watwange.
Nimechaguliwa, kilio changu cha muda mrefu amekisikia. Yeah, hakuna tena cha mikosi, ni kufanikiwa. Wa zamani si wa sasa, mambo yamebadilika. Imekula kwendwe. Namjua ninayemtumikia, namjua ninayemwimbia, mfalme wa wafalme, funguo ya maisha yangu. Nilicheka sana akaudiriki kusema Mungu asiyeona. Niliposema nitajenga majumba yani nilicheka sana. Niliposema nitamiliki magari mkaona ndoto ya mchana. Mkasema ni ndoto, ndoto, niache utoto, maana haiwezekani. Kumbe yupo msemaji wa mwisho, anaandaa kesho yangu isibakie kama jana.
Majaribu yakikusonga, hiyo ndiyo zamu yako. Majaribu yakikuitia, hiyo ndiyo zamu yako. Majaribu yakikuelemea, hiyo ndiyo zamu yako. Majaribu yakikusonga mama, hiyo ndiyo zamu yako. Majaribu yakikuitia wewe, hiyo ndiyo zamu yako. Majaribu yakikuelemea, hiyo ndiyo zamu yako. Ya kung'ang'ana na Mungu wako, usiache aende zake. Ya kung'ang'ana na Mungu wako, usiache aende zake. Majaribu yakikusonga mama, hiyo ndiyo zamu yako. Majaribu yakikuitia, hiyo ndiyo zamu yako. Majaribu yakikuelemea, hiyo ndiyo zamu yako. Ya kung'ang'ana na Mungu wako, usiache aende zake. Ya kung'ang'ana na Mungu wako, usiache aende zake.
Wafalme wa Kwanza kuanzia chapter 19 verse 1. Itakuwa ndefu mpaka verse 18, lakini tutakuwa tunaangalia ni wapi pia. Nataka tujifunze neno la Mungu kwa sababu Mungu ana kusudi na maisha yetu. Kichwa cha ujumbe wa leo ni kuwa mshindi, kuwa mshindi, be an overcomer. Bwana asifiwe. First Kings chapter 19 verse 1 mpaka 18. Tasoma verse 1 mpaka 3, alafu tutaendelea. Naomba kusoma. Basi Ahab akamwambia Yezebeli habari ya mambo yote aliyoyafanya Eliya na jinsi alivyowaua manabii wote kwa upanga tu. Ndipo Yezebeli akampelekea Eliya mjumbe kusema, miungu wanifanyie hivyo na kuzidi, nisipokufanya roho yako kesho panapo wakati huu kama roho mojawapo wa hao. 3. Naye alipoona hayo aliondoka akaenda ahifadhi roho yake, akafika Beersheba mji wa Yuda, akamwacha mtumishi wake huko. Bwana asifiwe. Haleluya. Hapo tumeona kuna watu wangapi? Watatu. Amen. Kuna Ahab ambaye ni mfalme, kuna Jezebel ambaye ni mke wake, na kuna Eliya ambaye ni nabii wa Mungu. Bwana asifiwe. Oh, na wanne mtumishi wa Eliya. Ni watu wangapi? Haleluya. Tunajifunza nini katika kitabu hiki ambao tumejifunza First Kings chapter 19 verse 1 mpaka 3? Tumeona kuna wahusika pale na kila mhusika ana sehemu yake. Haleluya. Ahab ameweza kumstaki nani? Eliya. Kwa nani? Kwa mke wake Jezebel. Bwana asifiwe. Amemstaki kwa yale mambo ambaye Eliya amefanya. Je, Eliya alikosea? Eliya alikuwa ametumwa na Mungu. Elija ni mtumishi wa Mungu, ametumwa na Mungu kufanya kazi ambaye inampasa kufanya. Amen. Na Yezebel naye ni mke wake wa nani? Eliya. Naye anataka ampendeze Eliya. Haleluya. Kila mmoja anatafuta wa kumpendeza. Eliya anataka kumpendeza Mungu. Eliya anafanya jinsi ametumwa na Mungu, na ako na mtumishi wake, mjumbe wake ambaye anamtuma. Haleluya. Na Ahab yeye amepeleka kilio kwa Yezebel ambaye ni mke wake, na Yezebel amemwambia tulia, anampatia Ahab jibu, lakini ametuma watu waende kwa nani? Kwa Eliya, wanampelekea habari mbaya. Haleluya, praise God. Habari mbaya kutoka kwa Yezebel kwenda kwa Eliya. Eliya aliposikia hivyo alikimbia. Haleluya. Mstari wa 3 umesema, naye alipoona hayo aliondoka akaenda ahifadhi roho yake, akafika mahali inaitwa Beersheba, mji wa Yuda, akamwacha mtumishi wake huko. Kwa nini Elija aliondoka? Alihofia maisha yake. Ambia mwenzako alihofia maisha yake. Bwana asifiwe. Kabla sijaendelea nataka nisome mstari wa 4, inasema, lakini yeye mwenyewe akaendelea katika jangwa mwendo wa siku moja, akaenda akaketi chini ya mretemu, akajiombea roho yake afe, akasema, yatosha sasa, ee Bwana, uiondoe roho yangu, kwa kuwa mimi si mwema kuliko baba zangu. Unaona, alipotishwa na Yezebeli aliweza kustuka, akaondoka, akachukua mtumishi wake akamwacha mji ambao anaitwa nini? Beersheba, akamwacha huko mji wa Yuda. Maana hakutaka afe na yeye. Yeye alimwacha pale ajitetee. Tunaelewana? Yeye akaendelea na safari mbele. Tumeambia ya siku ngapi? Moja. Akasonga mbele, akiendelea mbele, akiendelea kujificha. Akafika chini ya mti anaitwa Mretemu. Akajilaza hapo. Haleluya. Ukikia mwenzako mwambie mretemu yako ni gani? Mwambie umejilaza wapi wewe? Aha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Eliya alitoroka Yezebel, maana Yezebel alimtishia akamwambia, kesho vile umeua manabii wangu na wewe pia uwe tayari kufa. Haleluya. Hizo ni habari nzuri ama mbaya kwa mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa amepakwa mafuta? Haleluya. Akaona kwa sababu yeye ni mke wa mfalme. Unajua mke wa mfalme akisema, mfalme lazima atende. Ama namna gani? Haleluya. Sasa akaona hapa hakukaliki, lazima nijitetee. Kitu ya kwanza, wewe mtu mjumbe wangu, akaenda akamficha mahali Juda.
Na yeye akaendelea mbele, akafika mahali akachoka, akajilaza chini ya mletemu, akarelax. Mwambie mwenzako akarelax. Haleluya. Okay, acha tuangalie mstari wa 6. Tamaliza tu pasipo kutarajia. Wa 5 inasema, naye akajinyosha akalala chini ya mretemu, na tazama malaika akamgusa akamwambia, inuka ule. Bwana asifiwe. Alipo relax chini ya mretemu, Mungu kwa sababu ndiye alimtuma Eliya aende kahubiri, Mungu kwa sababu ndiye alimtuma Eliya akaenda akawe wale manabii wa Jezebel. Mungu hakumwacha Eliya, alimfuatilia hata kama alitembea safari ya siku moja, Mungu alimfuatilia mpaka chini ya mretemu. Mwambie mwenzako Mungu alimfuata. Akatuma malaika wake, kwa sababu unajua Mungu angeonekana na Eliya. Mungu ni moto ulao, Mungu ni wakutisha, Mungu hataonekani na macho hivi. Amen. Kwa hivyo akatuma malaika kwa Eliya, akamgusa. Malaika akamgusa. Alimwambia nini? Alimpatia tumaini. Baada ya kutembea siku nzima, baada ya kutembea mwendo mrefu, baada ya kuwa na stress, kukosa appetite ya kukula kwa sababu anakimbia aweze kuhifadhi roho yake, malaika wa Mungu akafika pale, akampatia tumaini, akamwambia inuka ule. Haleluya. Najua alipomgusa hata alimpa appetite ya kukula. Mwambie mwenzako alimpa appetite ya kukula. Alipomgusa akamwambia inuka ule. Mambo ni mawili, unainuka na ukule. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Alipofanya hivyo, mstari wa 6 inasema akatazama, kumbe pana mkate umeokwa juu ya makaa na gudulia la maji kichwani pake. Akala, akanywa, akajinyosha tena. Mwambie tena akarelax. Haleluya. Piga Yesu makofi. Unajua mwenye amekutuma, mwenye amekuita, ana kusudi na sababu na wewe. Haleluya. Mwenye alikuokoa, mwenye alikufanya useme kwamba Yesu ni Bwana katika maisha yako, bado anakufuatilia. Ambie mwenzako bado anakufuatilia. Haleluya. Haya, mstari wa 7 tunaendelea. Malaika wa Bwana akamwendea mara ya pili, akamgusa, akamwambia inuka ule, maana safari hii ni kubwa mno kwako. Haleluya. Jua kwamba unapokiri Yesu kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, wakati huu unapata kwamba una furaha, una nguvu, you have a testimony to give. Lakini kadri siku zinapoenda, kile chakula ambacho ni cha kiroho ulikula, unakuta kwamba inafika wakati pia kile chakula kinaisha ndani yako. Bwana asifiwe. Ndiposa malaika tena akamgusa Eliya mara ya pili. Ambia mwenzako, naomba Mungu aniguse mara ya pili. Haleluya. Malaika alipomgusa Eliya tena, mstari wa 7, Biblia inatuambia kwamba alimwambia inuka ule, maana safari hii ni kubwa mno. Amen. Siku ambayo umemkubali Yesu kuwa ni Bwana Mwokozi wa maisha yako, hiyo siku inakuwa ya furaha. Unaweza kumwimbia Mungu kuanzia asubuhi mpaka jioni, si ndio? Unaweza shuhudia vile unataka. Amen. Lakini katika maisha ya kiroho inafika wakati pia unavunjika moyo kwa sababu ya majaribu mbalimbali ambayo unakutana naye siku baada ya nyingine. Ngoikora siku nyora matemu kwa tebanga bwana wewe bwana tatore getenge ko gara ngoitiraya. Amen. Ekero kwa na Nyasaye taragotiga otuma malaika naenda gwetera lingana liaye lyako moyo. Ekero basoma mariko ya macheno Nyasaye niga ko moyo akoa chinguru kwanyora chinguru chako ende safari yo kwegena. Ambia mwenzako ni kweli. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wokovu ambao umeupata ni mwito ambaye Mungu amekuwekea, ni mwito ambaye Mungu amekupa ya kwamba ukaweze kumshuhudia, ukaweze kuambia wengine habari njema, licha ya kwamba kuna Majezebeli wengi. Ambia mwenzako Majezebeli ni wengi. Maana Jezebeli hakuwa na kitu hata kimoja cha kushukuru, cha kusema asante. Kazi ya Jezebeli ilikuwa tu ni kupanga mipango mibaya, ilikuwa ni kuwaza tu mabaya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jezebel akaweza aliponena mabaya kuhusu Eliya, Eliya hakufa moyo, aliendelea mbele. Angalia mstari wa 9. Kuna kitu naunganisha pale, nataka tufike pale haraka. Mstari wa 8 nasema akainuka Akala, akanywa, akaenda katika nguvu za chakula hicho siku 40 mchana usiku, na hata akafika Horebu. Amen. Najua kitu nimempendea Elija, alikuwa ni mtu wa kutii. Alikuwa anasikiza kile malaika wa Mungu anamwambia. Aliposikia sauti ya Mungu ikimwambia kupitia kwa yule malaika aliyemgusa mara ya pili, aliweza kuamuka akala, na kile chakula ambacho alikula kikampa nguvu ya kutembea siku ngapi? 40. Najua 40 sio mchezo. Hii ni kumaanisha ni 1 month and 10 days, si ndio? Usiku na mchana. Nituambie kama usiku alikuwa analala, sijui kama alikuwa analala. Tena alikuwa analala mchana chini ya mretemu. Tena alikuwa amerelax chini ya mretemu. Amen. Lakini tumeambia kwamba alitembea siku 40 kwa kile chakula alichokula, kwa ule mlo aliyokula alipoguswa mara ya pili. Haya, mstari wa 9. Akafika kunako pango, sikia tena, akalala ndani yake. Hapa ndo tumeambiwa amelala sasa ndani ya pango baada ya kutembea siku ngapi? 40. Bwana asifiwe. Wacha tusikie nini ilifanyika kwenye pango. Akalala ndani yake, na tazama, neno la Bwana likamjia, naye akamwambia, unafanya nini hapa Eliya? Bwana asifiwe. Ambia mwenzako, unafanya nini hapo? Haleluya. Nataka mtu akujibu, unafanya nini? Muulize tena. Haleluya. Nasikiza neno. Amen. Vile vile Eliya alisikiza neno. Umeona mstari vile nimesema hapo juu ya kwamba alisikia neno. Na tazama neno la Bwana likamjia, naye akamwambia, unafanya nini hapa Eliya? Mstari wa 10, akasema, nimeona wivu mwingi kwa ajili ya Bwana Mungu wa majeshi, kwa kuwa wana wa Israeli wameacha maagano yao na kuzivunja madhabahu zako na kuwaua manabii wako kwa upanga, nami nimesalia mimi peke yangu, nao wanitafuta roho yangu waiondoe. Haleluya. Eliya hakuenda kusahau kilichomfanya atoke kule kwa Yezebel, kwa Ahabu alipotishiwa maisha yake. Hakuenda kusahau, licha ya kwamba alitembea safari ya siku mzima, licha ya kwamba akaenda akatembea siku 40, licha ya kwamba aliingia kwenye pango, halikuwa hajasahau. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa sio kwamba wakati Mungu alimuuliza unafanya nini hapa, eti Mungu alikuwa ajui anafanya nini hapo. Alikuwa anataka asikie anakiri namna gani. Haleluya. Alikuwa anataka ajue Eliya anakiri nini katika kinywa chake. Yeah? Ndio maana mazungumzo yako, that is why hata wakati tunakuja kanisani tunaruhusu kila mmoja aongee na Mungu. Ni vema wakati unapojieleza kwa Mungu, Mungu anakusikiza na anatenda jinsi unataka akutendee. Haleluya. Praise God. Haleluya. Eliya aliposema yale ambaye yamemfanya atoroke awe pale kwenye pango, aliweza kusema yale mashtaka yote ya kwamba kwanza amesikia vibaya kwa sababu watu wameacha maagano ya Mungu. Amen. Kumaanisha Mungu alimtuma aende alikomboa taifa la Israeli, lakini watu ambao aliwaendea hawakutaka kumsikiza. Walivunja maagano. Amen. Hiyo ndio ilikuwa number 1. Number 2, hao hao wafalme wa hiyo nchi, hao hao watu wameua manabii wote, na sasa wanamtafuta nani? Eliya. Haleluya. Nataka ushike hadithi na ina maana kubwa na unaweza kujifunza mengi hapo. Basi hakumaliza, akaendelea kumwambia Mungu, mstari wa 10. Nami nimesalia mimi peke yangu, nao wanifuata, wanitafuta roho yangu waiondoe. Kumaanisha kukua kwa pango kwa Eliya, alikuwa anahofia maisha yake, lakini alikuwa ametoroka ile moja ambayo alikuwa ameitwa na Mungu aifanye. Amen. Maana ilikuwa aendelee sana kuwahubiria, ilikuwa aendelee sana kusimama, lakini akahofia maisha yake. Biblia inatuambia katika kitabu ya Agano Jipya kwamba anayeona kwamba nafsi yake ni ya muhimu sana kuliko Mungu, haleluya, huyo hafai kuitwa mtumishi. Haleluya. Haleluya. Hiyo nitakumbuka kitabu nitawapatia. Kwa hivyo Alipenda maisha yake sana akatoroka. Na yule mwito ambao ilimfanya aweze kufanya kutengeneza madhabahu ya Mungu, aliona kwamba ikiwa manabii wote wameuawa, amebakia peke yake, si hata yeye atoroke. Amen. Lakini wewe naye ni mwalenge gekosi yoro cha abantu bose batano. Abantu bali bonse batano bakoreki. Watega anotene. Ai bakolie biruno nje bakandie biruno. Bwana asifiwe. Lakini Mungu atakuacha. Wanadamu wanaweza kuacha, hali zote ziwe mbaya, lakini Mungu aliyekuita, aliyekuokoa hatakuacha. Amethibitisha, amejionyesha hapa kwa Eliya ya kwamba mstari wa 11 tusikie vile inavyosema. Akasema, toka usimame mlima mbele ya Bwana. Na tazama, Bwana akapita, upepo mwingi wa nguvu ukaipasua milima, ukaivunja vunja miamba mbele za Bwana, lakini Bwana hakuwamo katika upepo ule. Sasa wakati Eliya mwenyewe alipojieleza kwa Mungu na akamwambia Mungu sababu ambayo imefanya awe kwenye pango, malaika akamwambia toka sasa kwa pango. Amen. Hallelujah. Unapotoka kwenye pango, hata siku na msemo inasemanga maneno mazuri namtoa nyoka pangoni. Hallelujah. Kwa hivyo kulikuwa na maneno mazuri ambaye malaika alikuwa amempebea nani? Eliya. Akamwambia toka, akatoka. Sikia vile alianza kumwambia. Akaomba maneno mazuri ambaye ni ya kumpa matumaini. Alikuwa amevunjika moyo kule mwanzo. Yezebeli amevunja moyo, amemtishia kumuua. Haya, wana wa Israeli ambaye Eliya alikuwa ametumwa kwao atengeneza madhabahu ya Bwana, wale walikuwa wameanza kuabudu miungu, wakakataa kumwabudu Mungu wa ukweli ambaye ni Mungu wa Eliya. Ndio maana unakuta Eliya aliwaambia kwamba ikiwa Mungu ni Mungu tutamtumikia yeye, na ikiwa Baali ni Mungu basi mtumikie yeye. Akawapa watu changamoto sasa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akajidhihirisha. Mstari wa 12 inasema, na baada ya tetemeko la nchi kukawa na moto, lakini Bwana hakuwamo katika moto ule. Na baada ya moto sauti ndogo ya utulivu. Ikawa Eliya alipoisikia alijifunika uso wake katika mavazi yake, akatoka akasimama mlangoni mwa pango. Na tazama, sauti ikamjia kusema, unafanya nini hapa Eliya? Hii ni mara ya pili, kumbuka tena sauti inamkujia. Haleluya. Unafanya nini hapa Eliya? Akasema kile kile alivyosema tena mara ya kwanza. Bwana asifiwe. Tuko pamoja? Nimeona wivu mwingi kwa ajili ya Bwana Mungu wa majeshi, kwa kuwa wana wa Israeli wameyaacha maagano yako na kuzivunja madhabahu zako na kuwaua manabii wako kwa upanga. Nami nimesalia mimi peke yangu, nao wanitafuta roho yangu waiondoe. Kile kile aliyosema mara ya kwanza, hebu mwambie ile malaika, na ndio pia amerudia hapa the same. Nataka uangalie. Haleluya. Amerudia kile kile, hakuongeza hata. Ndipo unaona hata unapoenda kotini kuandika statement kwa polisi, kile kile uliandika, nataka pia useme kile kile uliandika. Tuko pamoja? Ukisema kingine, ile statement inakuwa withdrawn, nasema wewe hujui kenye unafanya. Ndio unaona sheria wanafuata vile unasema. Kenye unasema kiko na nguvu. Na toa kaangalia kama Mkristo, what you say, what you confess from your mouth, it has power. Amen. Maana yeye Eliya alikuwa amesema tu ya kwamba anatoroka kwa sababu anatafuta roho yake. Amen. Akakimbia akaihifadhi roho yake. Kwa njia nyingine aliogopa, akatoroka mauti, akasahau ile mwito ambao aliitiwa na Mungu, akasahau wale watu ambao alitumwa kwao. Nakumbuka mtu anaitwa Yona. Yona pia aliitwa na Mungu, akatumwa. Badala ya kwenda ile njia ambayo Mungu alimtuma, akageuka akaenda wapi? Nineve ama Tarshishi? Alitumwa wapi? Akaenda wapi? Nyinyi mnanichanganya. Haleluya. Alitumwa Nineve, akaenda Tarshishi. Haleluya. Kwa nini alifanya hivyo? Aliogopa. Kwa Hivyo mwanadamu aliumbwa na roho ya uoga ndani yake. Na hii roho ya uoga ilikuja wakati katika shamba la Edeni alipojikosesha yale maagizo Mungu alimwambia, alipoyavunja, hapo ndipo mambo iliharibikia. Uoga ikaingia. Ndipo hata sasa mtu ukiona hata mbwa inakuja unastuka. Ukiona simba ama chui inatokea unastuka. Haleluya! Kwa sababu uoga inakuwa ndani. Kwa hivyo pia Eliya pia aliweza kuogopa. Maana alipotishiwa na Yezebeli kwamba atauawa, aliogopa, akahifadhi roho yake akatoroka. Kwanza akamficha asihesabiwe damu ya mtumishi wake, akamficha Beersheba, mji wa Yuda. Yeye akaendelea mbele, akasema sasa hii mzigo ni wangu, nikipatikana nikiuawa basi namna hiyo. Haleluya! Lakini Mungu hakumwacha. Nataka nikwambie, Mungu vile vile ambaye aliyetuokoa hakuna siku atawacha mja wake. Bora unamwaminia Yesu, bora unamtumainia Yesu, Yesu hawezi kukuacha. Ambia mwenzako Yesu hatakuacha. Mwambie Yesu ni mwaminifu. Haleluya. Nataka karibu tunamalizia pale chini, nasema mstari wa 15. Kumbuka tulisema tunasoma mpaka 18. 15 nasema Bwana akamwambia, enenda urudi njia ya jangwa ya Dameski. Ukifika mtie mafuta Hazaeli awe mfalme wa Shamu, na Yehu mwana wa Nimshi mtie mafuta awe mfalme wa Israeli. Zile falme ambaye Eliya alitumwa akaweze kuambia watu wamwabudu Mungu wa ukweli. Zile falme ambazo walikuwa wanaabudu miungu ambaye Eliya alitumwa aende asirekebishe, ambie watu wamjue Mungu wa ukweli. Mungu alikuwa na majibu ya zile nchi. Ndiposa Mungu mwenyewe akamwambia Eliya, akamwambia enenda urudi njia ya jangwa. Amen. Maana alikuwa ameenda mpaka amepita mahali alitumwa. Akaambiwa aenende arudi mpaka njia gani? Ya jangwa. Unajua watu hawapendi jangwa. Jangwa ni eroro, si ndio? Desert. Hakuna mtu anapenda kwenda North Eastern. Hakuna mtu anataka kwenda Turkana, si ndio? Maana pale kuna shida. Watu wengi wanataka kutembelea mahali kuna greens, mahali kuna mambo chemichemi, kuna maji, kuna matunda, kuna vitu vizuri vizuri. Roho za wanadamu wanapenda vitu vizuri vizuri mahali ziko. Hawataki kwenda jangwa. Jangwa inamaanisha nini katika Mkristo kama wewe? Inamaanisha uwe mtu wa kufunga na kuomba ukitaka kuona mambo mazuri makubwa. Amen. Jangwa inamaanisha lazima ujinyime. Mahali unapata hakuna maji ya kunywa, hakuna chakula. Jangwa inamaanisha lazima ujisacrifice, yani ujitolee kutoka ndani yako, uwe tayari uondoe sasa uoga. Unajua wakati una pray and fast, God gives you strength and power to overcome. Amen. Wakati unafunga na kuomba, Mungu anakujaza na nguvu, nguvu za kiroho, nguvu za neno lake. Unapata ujasiri ya kuendelea na mbele na safari. Haleluya. Kwa hivyo aliporudi akaenda katika njia ya jangwa ya Dameski, akaambiwa aende amtie mafuta mfalme wa Shamu. Mafuta kwa njia nyingine ni Roho Mtakatifu. Unapokuwa na Roho Mtakatifu wewe kama Mkristo, una suluhisho kwa watu. Amen. Maana Mungu atakuwa anaongea na wewe kwa njia ya Roho Mtakatifu. Maana watu wengi wengine hata hawajui Roho Mtakatifu ni nini. Wewe Mungu akinena na wewe, wewe unawapatia majibu na makusudio ya mapenzi ya Mungu. Haleluya. Kwa hivyo Mkristo ambaye umeokoka, usione kwamba wewe ni mtu hivi hivi. Hapana, wewe ni mpako mafuta wa Mungu, na Mungu ameweka neno lake ndani yako ukawafikishie wengine, uwape matumaini. Ambia mwenzako ni kweli. Haleluya. Kwa hivyo wewe ambao umeokoka usiogope, simama kidete, simama imara. Ndani yako Mungu ameweka kitu ambacho ni tumaini kwa walimwengu. Unaona yule malaika alipokuja akamgusa Eliya mara ya kwanza, alimpatia tumaini. Alimwambia inuka ule upate nguvu ya kutembea siku ngapi? 40. Haleluya. Katika majaribu yote, katika shida nyingi ambayo mwanadamu anapitia, wewe ambao umeokoka una suluhisho, unaweza kumpa mtu suluhisho. Don't take it for granted. Wokovu ambao umepata, kuna gharama ilipiwa pale msalabani. Yesu alisema kwamba yote imekwisha. Haleluya. Walikuja wamsulubisha Yesu, wakamuua, wakamwekea taji ya mwiba, wakasema kila neno baya kumuhusu. Hata wakasema uliokoa wengine, hata wewe jiokoe. Haleluya. Lakini yeye kumtingiza Yesu. Yesu alijua kilichomleta duniani ni kumuokoa mwanadamu. Kwa hivyo wewe kama Mkristo ambao umeokolewa, Ndani yako kuwa na tumaini. Hii safari usichoke, endelea kutembea mbele. Haleluya. Lakini usisahau kula neno la uzima ambaye ni neno la Mungu. Unapolisoma siku baada ya nyingine, unapojazwa na nguvu za Roho Mtakatifu, utapata kusudio, utapata pa kusimama. Haleluya. Maana malaika alimwambia toka ukasimame mlimani mbele za Bwana. Amen. Ukiwa na Roho Mtakatifu utapata pa kusimama. Haleluya. Hautakuwa hopeless, utakuwa hopeful. Ambia mwenzako hivyo. Haleluya. Mwambie utakuwa hopeless, utakuwa hopeful. Praise God. Kwa hivyo unapotembea na Mungu, unaposikia sauti ya Mungu, ole wako ikiwa utasikia sauti ya Jezebeli. Maana sauti ya Jezebeli ilikuwa ya vitisho. Sauti ya Jezebeli ilikuwa na ujumbe mbaya ya kuondoa uhai. Lakini sauti ya malaika wa Mungu ambaye ametumwa ilimgusa ikamwambia, inuka na ule. Haleluya. Upate nguvu kutembea siku ngapi? Ai, sema kama mwenye unaamini. Siku ngapi? 40. Unajua 40? Eh? Mtu ukifikisha miaka 40 wanasemanga life starts at 40. Si ni kweli? Watu wanasemanga maisha inaanzia 40. Kumaanisha nini? Umekuwa mtu mzima sasa, umeanza kuelewa unatoka wapi na unaenda wapi. Haleluya. Yes. Unapokula neno la Mungu, unaposoma neno la Mungu na kudumu katika Roho Mtakatifu, katika nguvu za Mungu, utapata kuelewa, utakuwa na tumaini, utakuwa na hopefully, hautakuwa hopeless. Haleluya. Mstari wa 16. Maana alitumwa kwa nchi ya Shamu na Israeli. Sikia 16. Na Yehu mwana wa Nimshi mtie mafuta awe mfalme wa Israeli. Na Elisha mwana wa Shafati wa Abel Mehola mtie mafuta awe nabii mahali pako. Sikia. Hallelujah. Praise God. Unaona Elia alikuwa anatoroka. Alikuwa amehofia maisha yake. Na wakati ameogopa, na Mungu hataki watu waoga. Nataka msikize. Mungu hataki watu waoga. Uoga ni dhambi, si ni kweli? Sasa wewe endelea kumshuhudia Mungu kila mahali, kila siku, popote pale. Sababu ndani yako Mungu ameweka neno la uzima. Ndani yako ameweka neno la tumaini. Ndani yako ameweka jibu kwa walimwengu. Haleluya. Kwa hivyo wewe Mkristo ambao umeokoka, wewe sio bure. Mtu asikudharau na ukakubali ukadharaulika. Hapana, simama. Yeah, haleluya. Simama. Jua ni nani uliyemwamini wakati siku ile uliokoka. Jua Yesu nini ilifanya akaenda msalabani kwa ajili yako. Jua zile gharama zote alilipa pale ni kwa ajili yako na mimi. Unapokumbuka, unapoangalia pale, lazima kitu kifanyike ndani yako. Haleluya. Don't take your salvation for granted. Mungu alikuja kupitia kwa Yesu Kristo ili ya kwamba aweze kutubadilisha maisha yetu, tukayafanya mapenzi yake, sio jinsi tupendavyo sisi, bali jinsi atakavyo yeye. Haleluya. Piga Yesu makofi kama unaamini. Hiyo kusudi ilikuwa ni kwamba tufanye mapenzi yake, sio mapenzi yetu. Eliya alitaka kufanya mapenzi yake, ndio maana alitoroka. Ndio maana akajificha kwa pango, ndio maana akalala chini ya mretemu, ndio maana akaweza kuogopa. Lakini malaika wa Mungu alipotumwa alimtia nguvu, akamwambia inuka ule, maana safari ulio nayo ni ndefu. Haleluya. Na alipotii, alipokubali, aliposikia sauti ya malaika, sasa Mungu mwenyewe, Bwana mwenyewe akamwambia, enenda urudi kutoka mahali ulitoroka, sasa rudi pale. Mstari wa 17. Na itakuwa atakayeokoka na upanga wa Hazaeli, Yehu atamuua. Na atakayeokoka na upanga wa Yehu, Elisha atamuua. Bwana asifiwe. 18. Pamoja na hayo nitajishasia katika Israeli watu 7,000, kila goti lisilo mwinamia Baali na kila kinywa kisichombusu. Basi akaondoka huko akamkuta Elisha mwana wa Shafati aliyekuwa akilima mwenye jozi za ng'ombe 12 mbele yake, Na yeye mwenyewe alikuwa pamoja na lile la 12. Eliya akapita karibu naye, akatupa vazi lake juu yake. 20. Naye akawaacha ng'ombe, akamfuata Eliya mbio, akasema, nipe ruhusa na kuomba nimbusu baba yangu na mama yangu, kisha mimi nikakufuata. Akamwambia, enenda urudi, na nini ni nini niliyokutendea? Bwana Yesu asifiwe. Akarudi akiacha kumfuata, akatua lile chozi la ng'ombe, akawachinja, akatokosa nyama zao kwa ile miti ya ng'ombe, akawapa watu wakala. Kisha akainuka akamfuata Eliya akamhudumia. Bwana asifiwe. Tuliitwa kuhudumia. Haleluya. Wewe Mkristo uliitwa na Mungu ukahudumie wengine, ukawape matumaini, ukawape majibu ya maswali walio naye katika maisha yao. Tunaelewana? Bwana asifiwe. Umeona Eliya jinsi aliweza kuogopa, akatoroka, akaenda, mambo yote yakamfanyikia, lakini Mungu mwenye tumaini, mwenye kuanzisha imani yetu na kuikamilisha, akatuma malaika akampea tumaini. Eliya akakooperate, akafuata, akainuka, akala, akapata nguvu, akatembea siku 40. Haleluya! Akaenenda mpaka sasa, kwa sababu Ahab hukumu yake ilikuja, Jezebel hukumu yake ilikuja. Haleluya! Mungu akamtuma Eliya, sasa akaweka wafalme wengine. Alipoweka wafalme wengine akawatia mafuta na akawaambia la kufanya, na wale wafalme wakaenda wakifanya. Amen. Na Eliya mwenyewe akaambiwa, kwa sababu naye pia uliogopa, sasa zamu yako utampatia mwingine anaitwa nani? Elisha. Elisha naye Biblia inatuambia kwamba alipokuwa na watu 12. Haleluya. Mnisikize kwa makini, karibu na maliza na pale na malizia. And you must get a point here. Elisha naye aliposikia nini Eliya anasema, kasi ya Eliya ilikuwa rahisi. Alichukua fasi akamrushia nani? Elisha. Elisha naye akaanza kumfuata. Akasema, nini nimekufanyia? Kumbe ile power, ile anointing ili flow kupitia kwa ile kitambaa ambaye alikuwa nacho. Amen. Ikamgusa nani? Elisha. Na Elisha ilipomgusa akasema, maisha yangu yamebadilika, sio vile nilikuwa, hata mimi things have changed. Ambia mwenzako vitu vichenjanga. Haleluya. Siku mbili tatu kutoka nao hata vitu vitachange Kenya. Ambia mwenzako hivyo. Haleluya. 3 days from today or 2 days things will change. Tutapata mfalme mpya. Haleluya. Vitu vitachange. Zile hadi tumeambiwa sote, tunaambiwanga pale, mtasoma bila elimu, mtatibiwa bure. Tutaangalia kama zitatimia. Haleluya. Lakini walio wanaomwamini Mungu, wanaomtumainia Mungu, sisi Biblia inasema kwamba sisi ni kama mlima Sayuni, hatutatingizika. Haleluya. Tutasimama. Amen. Hamjitii moyo hapa. Haleluya. Tutasimama. Haleluya. Tunapoombea nchi yetu, tunapoombea maisha yetu, maana wengi wanahofia nini itatokea. Tunapomtumainia Mungu, tunapomkimbilia Mungu, Mungu hatatuacha, Mungu atatukumbuka. Haleluya. Wote tunaweza kuwa kama Eliya, maana Eliya alitoroka alipotishiwa, akatoroka akajificha, lakini Mungu kwa sababu alimuita na akaweka ndani yake neno la tumaini, akamfuata mpaka kwenye pango. Hata alipokuwa chini ya mti, Mungu akamfuata pale. Haleluya. Akampatia tumaini, akamwambia sasa wewe inuka, ukaweza ukamtie mafuta nani yule? Asaeli. Haleluya. Praise God. Hi, glory to Jesus. Elisha naye akapokea upako kutoka kwa Elijah. Na alipoenenda tunaona kwamba aliweza kuacha kile kitu alikuwa anakifanya, na kwa faida ya wale wetu ambao alikuwa anakuwa nao, akawapatia nao pia matumaini, maana aliwapatia chakula pia wakakula wakiendelea na nguvu, na yeye akasonga mbele na double portion, akaenda baraka maradufu, maana Eliya alimwachia. Haleluya. Eliya akapaa akaenda juu. Tuko pamoja? Kwa njia nyingine, wapendwa, nataka niwafungue macho hapa ya kwamba hii dunia tunamoishi hatuko hapa milele.
Yesu atarudi kulinyakua kanisa lake. Tuko pamoja? Yesu atakujia watakatifu, wale ambao wamemjua Yesu, wamemfahamu Yesu, wanatembea na Yesu, wanafanya kile Yesu anataka wafanye, wanafanya mapenzi ya Mungu. Yesu anakuja na tumaini la kuwaokoa. Yesu anakuja na tumaini la kuondoa katika ulimwengu wa taabu na shida na awapeleke katika nchi ambayo anaenda kuwaahidia. Haleluya. Akasema msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niamini na mimi. Nyumbani mwa Baba mna makao mengi. Haleluya. Na nitarudi kuwachukua, kama sivyo ningeliwaambia. Kwa hivyo Yesu ametupa matumaini ya kwamba licha ya maisha haya yenye shida na taabu ambayo tunaishi katika ulimwengu wa sasa, kuna tumaini. Tumaini lipo. Kama aliweza kumpa Eliya tumaini, akampatia nchi zile ya matumaini, hata nasi kama taifa, kama nchi, kama Mkristo, Mungu anatupa tumaini. Haleluya. Ni wangapi wataendelea kumtumainia Mungu na kumwaminia Mungu? Nataka usimame juu. Kuna majezebeli wengi katika maisha haya. Kuna magonjwa, kuna umaskini, kuna chuki, kuna shida mingi mingi. Lakini wanaomtumainia Mungu, Biblia inasema kwamba hao ni kama mlima Sayuni, hawatatingizika, wanakaa milele. Haleluya. Bwana asifiwe. Na unataka uende usome kitabu ya Luka 17 mstari wa 5 na utaendelea mpaka mstari wa 19 pia. Ukiwa nyumbani popote ambao utakuwa, utakuta kwamba wanafunzi walimkujia Yesu wakimwambia Yesu, utuongezee nini? Imani. Yesu aliwaambia nini? Hata ukiwa na imani ndogo kama chembe ya haradali, utawaambia mlima uing'oka ujitupe baharini na itakutii. Tunaelewana? Bwana Yesu asifiwe. Usidharau imani yako hata kama ni ndogo. Fika mahali unapokuwa na majaribu na shida, weka magoti yako chini, muitie Mungu, mwambie Mungu, ninakuita katika hii shida ambayo nakubaliana na kukumbana nayo. Najua kwamba Mungu wewe ni mwaminifu, unanijua hata kabla sijaumbika katika tumbo la mama yangu ulinijua, ukaniweka niwe nabii katika mataifa. Mungu, nina imani ya kwamba shida hii ambayo iko mbele yangu iondoke kwa jina la Yesu. Na kusema amina. It is done. Hallelujah. It is done. Kuna tumaini. Iko tigwe chaya, toteba ngaye tokonyara a teba nganonyare. Amen. Kama Eliya aliogopa, akakiri kushindwa, mpaka wakati malaika alikuja kumgusa, akamnenea mambo ya ushindi, akamwambia inuka ule na utembee mbele, usiogope. Na akatii ile sauti. Alipotii ndio muujiza wake ilikuja. Tuko pamoja? Na wewe pia kama Mkristo, unapopitia hali mbalimbali, usife moyo, mtumainie Mungu. Aliyekuita ni mwaminifu, atatenda, atakujibu maombi yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Eliya alitiwa moyo na ni sauti ndogo tu ndio ileta tofauti katika maisha yake. Wakati alipoambia asimame katika mlima mbele za Bwana, kuna mambo makubwa makubwa yalifanyika pale, lakini Mungu hakuwa ndani. Amen. Wewe ndio sasa mstari wa 11 mpaka 12 hapo. Utaona kwamba kuna upepo mwingi ulikuja ukipasua milima. Mungu hakuwa hapo. Haleluya. Kuna tetemeko la nchi ikakuwa kama moto. Mungu hakuwa hapo. Lakini sauti nyepesi, sauti kama hiyo, sauti ya upole. Haleluya. Kumbe hapo ndio kulikuwa na Mungu. Sauti nyororo. Hata wakati unapopiga magoti yako chini ukimwomba Mungu ukiwa peke yako, hapo Mungu atakujibu. Haleluya. Usikimbie tunatafuta miujiza wapi? Tunakimbia wapi ndio labda miujiza iko? Hapana, muujiza uko na wewe. Wewe una muujiza. Ambia mwenzako una muujiza. Ambia mwenzako una muujiza. Haleluya. Eliya aliposikia sauti nyororo, sauti ya upole, sauti nyororo, sauti ndogo, hapo ndio Mungu alikuwa. Kwa hivyo wakati uko peke yako katika maombi, bora uwe na imani, mtumainie Mungu. Mungu atashuka, atakujibu maombi yako na utakuwa na overcomer, utakuwa mshindi. Haleluya. Ambia mwenzako utakuwa mshindi. Bwana, wanijua vema Bwana, wanijua vema Bwana, niko mbele zako, wanijua Baba, wanijua Baba, wanijua.
Just focus. Angalia pale unapopitia, pale magumu unayoyapitia, mwambie Mungu, Mungu nataka uniondolee, unishindanie hiki na hiki, maana nataka kuwa mshindi. Akutie nguvu. Mwambie Mungu, just go before the Lord. Just talk. Tell the Lord, Lord, I need you to give me strength in this area. In the mighty name of Jesus. He is faithful. He's going to touch you. He's going to touch you. He's going to touch you. In the mighty name of Jesus. God is faithful. Whatever he has promised is going to fulfill in your life. Don't despise the small beginning. Usiudharau mwanzo mdogo. Siye sauti ndogo ndio iliokoa Eliya. Mwambie Mungu akuonekanie. Mwambie Mungu akuonekanie katika maisha yako, katika ile hali ambayo unapitia. In the mighty name of Jesus. Just talk to God. Just tell God the need that you want him to do in your life. Go before him in prayer. He is listening. Anakusikiza. Anakusikiza. Ongea naye katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, naja mbele zako. Unajua hali ninazozipitia katika jina la Yesu. Magumu na mazito, hofu na mashaka, katika jina la Yesu. Niondoe katika hali ya mashaka na majuto. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. I know God, you are all powerful. Oh Lord, you are all powerful. Shuka katika maisha yangu, nionekanie sasa katika jina la Yesu. Katika hali zote zinazonapitia, wewe ni mwaminifu. Umesema Bwana, hautawacha watu wako, hautawacha watumishi wako. Utashuka na kuonekania na kuwatendea katika jina la Yesu Kristo. You are mighty God. You are the King of glory. Shuka Baba, shuka Baba, onekanie yule mpendwa, onekanie yule dada, onekanie yule ndugu anayoyapitia Baba. Labda ni magonjwa, labda ni shida za kifedha, labda ni shida za jamii, labda ni shida mbalimbali za masomo, labda ni shida mbalimbali za magonjwa. Shuka sasa katika maisha yake katika jina la Yesu Kristo. Tunakuja kinyume na nguvu zote za ibilisi, tunateka nyara nguvu zote za giza, tunaziharibu nguvu zote za mwovu shetani katika jina la Yesu Kristo. Tunachoma kazi zote za mwovu shetani, tunaharibu, tunateketeza ngome zote za uchawi na uganga na uwizi katika jina la Yesu. Tunaharibu kazi zote za mwovu shetani, maroho machafu, nguvu za giza, maroho mabaya, tunakataa, tunaangusha, tunakemea katika jina la Yesu. Chuki, wivu, fitina, tunavunja hizo nguvu za giza katika jina la Yesu Kristo. Madharau, kiburi, tunavunja hizo ngome, tunakataa kazi za mwovu shetani katika jina la Yesu Kristo. Bwana shuka, tuonekanie, tubariki katika maisha yetu, tutie nguvu tunapochakula chakula chako ambao ni neno lako ambalo linatupea uzima. Tunaomba Roho Mtakatifu ashuke katika maisha yetu kwa kila mmoja, tuonekanie katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Thank you mighty God. Thank you Jehovah. Asante Bwana maana umeshuka. Asante maana umejibu kila mmoja. Asante maana umetenda. Wewe ni mwaminifu. Umekutana na mahitaji ya kila mmoja katika jina la Yesu Kristo.
And I wanna tell it to ili wajue ni wewe, kama si wewe basi nani?
Tunaliinua jina lako. Tunakutukuza Bwana wa majeshi, maana umejibu maombi yetu.
Nasikia landlord ako kwa njia anataka kodi, ni wewe uta provide.
Wewe ni Mungu uliye mwaminifu. Asante maana umemgusa yule ndugu. Asante maana umemgusa yule dada.
Na nina ngori moyoni zinanijaza wori, ila nitakuwa fine.
Asante maana umenigusa na mimi. Asante maana umejibu maombi yetu. Uinuliwe Bwana wa majeshi, upewe sifa na utukufu. Asante Mtakatifu, gusa masomo ya yule mtoto, gusa maisha yake Baba, mpe afya na uzima. Fungua njozi zisizofungika, fungua njia za kifedha, leta ushindi Bwana, leta baraka Bwana, leta ushindi Bwana. Neema yako na ikashuke katika jina la Yesu. Tunaalika uwepo wako, nguvu za Roho Mtakatifu, amani ya Mungu ipitao ufahamu ya wanadamu ikashuke sasa katika maisha ya kila mmoja wetu, in the mighty name of Jesus.
And every day, every day is an awesome day.
Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Na vile unanibariki hata mimi sielewi. And every day, every day you come through in an awesome way. Kwenye dhiki nimepata rafiki, rafiki wa kweli.
Na kuna kaloni mahali kananijaza worry, ni wewe uta provide. Nina mahari natamani kulipia mpenzi, sote tutakuwa fine. Na madaktari wanasema hali siyo hali, wewe unajua time. Nahisi nguvu zako kwangu. I will call you El Shaddai,